Nizungumze kwamba jinsia zote, wanawake, wanaume wote, chanjo hizi ni salama kwetu kwa kuchanja, hazina masharti.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kuna lile swali pia tunasema hey, au zitanibadilisha
Likaanza kuninenepesha kwa sababu mimi chiwalo jamani nataka kuwa hivi hivi.
Yaani kwamba zikabadilisha pengine mzunguko wangu wa hedhi,
au
Ndiyo.
ikabadilisha masuala ya uzazi, kama hivi tumezungumzia kwenye masuala ya ugumba,
uzazi.
Mm.
hapo vipi?
Kwa madhara ambayo tafiti zilizofanyika kwenye hizi chanjo, hilo halipo, halijazungumziwa. Kwa hilo sio dhara mojawapo nalo zikapatikana. Madhara ni haya madogo madogo tuliyoyasema.
Mm.
Kuna mengine yanatokea mara chache sana, machache sana ambao watu walisikia, oh, tunasikia mara damu kuganda. Hizo ni machache sana. Kwa sababu ugonjwa wa COVID uviko 19 wenyewe unaweza ukapelekea hiyo shida.
Ndiyo.
Tena kwa ukubwa, wengine wanaenda mpaka 16%.
Ndiyo.
Mtu akipata ule ugonjwa anaweza kupata hiyo shida ya damu kuganda.
Mm.
Lakini chanjo hazina madhara ya kusababisha ugumba au kuleta si shida kwenye mambo yetu ya uzazi au mwili
Mm. Uzazi ndiyo, kama haujazaa usizae kabisa.
au kuwa zombi. Hapana, hiyo dhara hamna. Na cha msingi ni nini? Hizi chanjo haziingii kwenye, unajua mwili wetu chembe hizi zinaongozwa na DNA. Hizi chanjo haziingii kule ndani kwenye DNA ambayo imefichwa sehemu inayoitwa kwenye nucleus. Chembe ya mwanadamu imezungukwa na cell membrane, imefunikwa hivi, kuna sehemu ya ndani pale inaitwa cytoplasm, ndani kabisa kuna hiyo nucleus. Nucleus ndio inaziguide hizi cell. Chanjo kama tulivyosema, hivi vibiolojia havijatengenezwa kuingia huko kwenye nucleus na kubadilisha utaratibu wa mtu au maumbile ya mtu, hapana. Kwa hiyo hilo
Mm.
Sasa hapo umesema haingii na kwenda kubadilisha utaratibu.
halina shida.
Vipi kuhusiana na kina mama wajawazito, nao wanapatiwa hii chanjo?
Ni kweli kabisa. Tafiti za ambazo zimetoka sasa hivi karibuni zinaonyesha kwamba akina mama wajawazito nao wamekuwa wanaathirika na ugonjwa wa uviko 19 duniani. Namba yao ya kuathirika imeongezeka. Hata tumeona huko nchi za nje wanaolazwa wanakuwa wengi. Kwa hiyo kwa mwongozo, lakini sisi tulivyoanza kwa mwongozo wetu, kipaumbele ni haya makundi yaliyotajwa, miaka zaidi ya 50, watu wa huduma wa afya, sawa Na watu wenye magonjwa sugu.
Mm. Watu wa masuala ya usalama. Mm.
Kwa hiyo kwa upande wa kina mama nafikiri wakienda sasa, hao ambao watakuwa wanaenda kwenye chanjo watakuwa wanapewa maelekezo. Lakini ni kweli hizi chanjo nazo wanapewa kipaumbele. Nao wanashauriwa chanjo, lakini uzuri wa hizi dawa yote inaandikwa pale. Kwa hiyo labda ukisoma ile chanjo utaona hii inaruhusiwa, hii watasema kwa mjamzito asichome. Lakini naye ni ana nafasi ya kutakiwa kuchanja hii chanjo.
Mm.
Kwa hiyo ina maana na mtoto aliyepo tumboni naye anakuwa amepata chanjo ama
Mariam umetisha sana.
kwamba mama sikachanja, mtoto yuko tumboni.
Na mtoto automatic naye kapata chanjo.
Kwa hiyo mtoto naye anakuwa ameshapata chanjo automatically au?
Hiyo siwezi kuisemea kwamba mtoto tumboni kapata chanjo, lakini mtoto tumboni atakuwa amelindwa kwa sababu mama hataumwa.
Oh. Na kwa tumeona mwongozo kama ambavyo umetoka kuzungumza Dr. Mngumi. Hivi kwa watoto wao hawajatajwa kwenye makundi ya vipaumbele. Sijui ni Dr. Simbila uzungumze hili, hawajatajwa, lakini corona inaambukiza mpaka watoto.
Sawa, tafiti za awali zilionyesha kwamba watoto pamoja na kuwa wenyewe hawaonyeshi dalili za ugonjwa, wanaweza bado wakabeba vijidudu vya corona. Lakini mpaka hapa kama siku mbili tatu zilizopita ndio tafiti zimeonyesha kwamba watoto kuanzia miaka 12 kwenda mbele wanaweza nao kupata chanjo, wanatakiwa.
Chanjo, sawa sawa.
Lakini kwa miongozo ya nchi yetu nadhani hii tusubiri kwanza tuone taasisi husika na watu wanaohusika na miongozo watupe ushauri tunafanya nini.
Sawa sawa, sawa sawa.
Lakini huko duniani sehemu nyingine kote, CDC, WHO wameshaona kwamba hata watoto hasa kuanzia miaka 12 kwenda mbele ni vizuri wakapata chanjo.
Vita kwanza tu kitu ambayo pia tueleze ni kwamba COVID uviko 19 unaathiri karibia sehemu zote za mwili. Kichwani utaathiri, mapafu utaathiri. Kwa ukubwa tunaona ni mfumo wa hewa ambao unaona mtu upumuaji, mtu anabanwa mbavu, mtu anapata vikohozi, anaweza kupata kikohozi kikavu.
Upumuaji tuseme.
Madhara mengine unasikia mtu anasema nimepoteza hata sisikia harufu, ladha ya chakula imepotea na kuchoka sana.
Ndio. Ladha ya chakula, ndio.
Na hilo baadhi wengine wanasikia mara damu zimeganda na vitu kama hivyo. Ugonjwa ulivyoanza mwanzo na kwa watu wengine ambao wakasema tuanze siku la tu. Kwa hiyo ni madhara hayo huu ugonjwa. Kwa hiyo kitu cha msingi pia ambacho tulikuwa tujue ni kwamba watu wanapona ugonjwa.
Watu wapate hofu kwamba ukipata ugonjwa wanapona, zaidi ya 85% wanapona, lakini ugonjwa huu unaweza kukuachia madhara. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza sana kujikinga, sababu ukijikinga na maana ukipata huu uviko, ukijikinga usiupate, na maana hutopata hayo madhara, kwa sababu ukiugua una hatari ya kupata shida kwenye mapafu, inakuachia alama, inachukua muda anapona, lakini unakuwa ushapata madhara. Kwa chanjo hii mwili unavyotengeneza kinga hauumizi viungo vya mwili.
Ndio. Sawa sawa.
Haumizi kwa sababu zimetafitiwa, na tunashukuru kwa huu ugonjwa chanzo yake kwenye mchakato ni kwamba watu wengi pia walijitolea duniani kwa sababu ugonjwa uko sehemu zote duniani. Kwa hiyo hii ndio ikarahisisha pia matokeo yake. Kwa hiyo zimepitishwa kwenye taratibu zote za chanjo, na madhara kwamba kinga ile ikuletee labda kwa sababu inatengeneza jeshi kubwa, hapana, ni chembe tu. Tumezungumzia neno kama jeshi kwamba una walinzi mwilini. Kwa hiyo mwilini kuna hizo chembe nyeupe ambazo zimejipanga kwa ajili ya kuzuia vidudu vinavyotuattack. Dr.
Sawa sawa.
Simbila, you can add it. Unaweza kuongeza kama.
Sawa, mimi nyongeza yangu ni kwamba sasa kama ni mtu mmoja mmoja ndo anaathirika, kwa nini tuseme watu wote tuchanjwe? Sawa. Sababu yake ni kwamba ndio inawezekana mdudu ameingia kwako wewe, lakini usipochanjwa unampa yule mdudu muda zaidi wa kuzaliana. Na kama nilivyosema awali, unapompa muda zaidi wa kuzaliana, inawezekana akatoa sasa watoto watukutu. Ndo tunasikia sasa hizi variants nyingine, Delta sijui na nani, ambao kama sasa hivi tunasikia Delta ndo imekuwa tukutu. Ni mojawapo ya huyu mtoto mtukutu. Matokeo ya kuto kuukabili ugonjwa kabla hawa watoto hawajazaliwa.
Sawa sawa.
Sasa chanjo inachokifanya inaandaa hili jeshi ndani ya mtu ambaye hana ugonjwa tayari.
Nimekuelewa.
Sawa. Kwa yule mdudu akija anakuta tayari kuna jeshi linapambana naye.
Ndio.
Hapati muda wa kuzaliana. Hapati chance ya kutoa wale wadudu au watoto watukutu.
Wow. Sawa sawa.
Sasa mimi nikichanjwa, wewe ukichanjwa, dada Mariam akichanjwa, dokta akichanjwa hapa, mdudu hapati nafasi tena.
Mariam akichanjwa, Ombeni akichanjwa.
Anakuwa hana sehemu ya kuzaa hao watoto ambao sisi tunaweza tukawa contain.
Mariam, sijui unaelewa? Mimi nimeelewa.
Kwa hiyo hili sasa linakuwa ni tatizo la jamii nzima, sio mtu mmoja mmoja.
Mi pia naelewa vizuri.
Na ndio maana tunasema chanjo sio tiba. Tiba ndio ile tunaielekeza kwa mtu mmoja mmoja.
Ndio, hii ni kinga.
Kinga ni kwa umma na dunia yote.
Sawa sawa. Msikilizaji, tupokee simu yako na wewe kama utakuwa na swali lolote. Nzuri.
Habari za leo ni nzuri. Unaitwa nani? Unapiga simu toka wapi?
Asante, naitwa Baba Mwazani, napatikana Kibwabwa, Iringa.
Una swali lolote kwa madaktari hapa kuhusiana na uviko 19, chanjo na kadhalika?
Na swali lakini pia na ushauri.
Sawa.
Kwa sababu mi nadhani kwa madaktari sasa wamejipangaje kuhakikisha kwamba wanajitolea, kwa sababu hii ni vita, na vita hii wapambanaji ni sisi wenyewe wa Tanzania. Kwanza napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukubali kwamba tunalo hili tatizo, lakini pia kuhakikisha kwamba tunapata msaada huu wa hizi chanjo, kwa sababu najua watu wengi hawafikirii, kwa sababu hawatoki nje ya mipaka ya Tanzania, wengi wako humu humu tu ndani, lakini waulize ambao tunatoka nje ya mipaka ya nchi hii, ni jinsi gani, ni shida gani ambayo kubwa kwa wenzetu huko, na ni jinsi gani wenzetu sasa wamefanya mikakati, na kwa jinsi gani wenzetu sasa hii COVID inakwenda ikipungua kwa sababu ya mikakati yao. Nafikiri hebu tumuunge mkono rais, lakini pia tuziunge mkono afya zetu, si kumuunga mkono rais tu, tuziunge mkono afya zetu, kwa sababu kutochanja pia ni kujiua, kwa sababu mtu anakuambia bwana, chakula hichi karibu na wewe una njaa, alafu unasema sitaki chakula na anataka kuishi pia, sio nalo ni tatizo. Hebu tuchukue sasa hiari hii kama haki yetu ya msingi ya kuchanja, kupokea hii chanjo. Kwa wenzetu madaktari sasa wanajipangaje kuhakikisha kwamba wanaendelea kutoa elimu? Unajua hili jambo hata Ulaya huko, hata nchi ambazo watu tunakwenda, kuna wengine anakuambia kabisa, bwana, mimi sikuchanja, sitaki kuchanja, lakini
Asante sana Baba Mwazani kutoka Iringa. Na ulichokisema ni kweli kwamba hii ni haki yetu ya msingi na ni kitu kinafanyika kwa hiari. Na nikija kwenye swali lako kwamba tumejipangaje kutoa elimu. Elimu ilikwishaanza kutolewa tangu ngazi ya taifa mpaka kwenye kata nadhani kwa sasa hivi. Kwa Kwa sababu wizara imeongea, wizara ndio serikali kuu.
Ndio.
Vile vile sisi hapa tulipo kwa nafasi yetu tunakwenda kwenye media, tunajua media zina coverage kubwa. Watu wanasikiza redio, wanaangalia TV, kuna mitandao siku hizi, kuna vipeperushi, kuna hii elimu ambayo tunatoa kwa mtu mmoja mmoja kama hivi nyinyi mnavyosikiliza, basi tunategemea vile vile kwamba nyinyi mtakuwa mabalozi baada ya kuelimika. Tunatoa elimu sahihi ili kila ambaye anapata hii elimu sahihi basi aipitishe kwa mwenzake. Na tunatumaini kwamba baadaye au muda unavyozidi kwenda basi watu wataelimika na watajitokeza zaidi na zaidi.
Sawa sawa.
Corona kama yalivyo magonjwa mengine ya mlipuko au magonjwa mengine ambayo yameweza kuleta taharuki hata huko nyuma kihistoria tukisoma, inaweza kukabiliwa kwa chanjo. Na nasema hivyo kwa sababu gani? Kama nilipoongea pale awali kwamba tunapochanja watu wengi zaidi tunafupisha ule muda wa mdudu kupata nafasi ya kuzaliana. Tunapochanja wengi zaidi, wengi tutatengeneza kinga dhidi ya huyu mdudu. Hapa ndo inapokuja swala la ile nadharia ya herd immunity. Sawa? Herd immunity ni pale herd immunity.
Nadharia ya nini?
Yani immunity katika jamii inapofikia kwamba watu 80% kwenda juu tumechanjwa na tuna kinga dhidi ya corona, hapo tunaweza sasa kuanza kuzungumzia swala la kuanza kuutokomeza au kufikiria kwamba ugonjwa tunautokomeza.
Sawa sawa.
Ikifikia 80% kwenda juu au 70 na kitu kwenda juu tumechanjwa, tuna kinga dhidi ya huyu mdudu, hawa wachache ambao wamebaki hawajachanjwa hawataweza kumpa nafasi mdudu kusambaa mpaka kuleta tena janga.
Sawa sawa.
Magonjwa yote ambayo yamepigwa vita na yameshindwa kwa kupitia chanjo ni kwa sababu hiyo.
Kwamba kulikuwa kuna ule mwitikio wa pamoja.
Kulikuwa na mwitikio wa pamoja kwa asilimia kubwa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kingine kurespond kwenye hii message ambayo nimeisikia kutoka Iringa.
Ndio. Naona unatabasamu.
Naam. Ni swali linachekesha lakini sio zuri.
Ni kweli.
Ndio.
Kwamba ukiona watu wanafikia mpaka wanakimbia elimu ya msingi, manake taarifa si sahihi zilizofika eneo hilo.
Ndio, sumu imesambaa yani.
Naam. Na sisi tuko hapa kwa uchache wetu huu, kwa udogo wetu tulionao, lengo ni kutoa elimu sahihi. Mimi naamini kabisa kwamba jamii ikipata elimu sahihi hapatakuwa na kukimbia tena.
Ni kweli.
Lakini kwa kuongezea vile vile, chanjo ni hiari.
Sawa sawa. Sio lazima.
Naam, tukishakuelimisha ukajua umuhimu wake na faida zake, basi wewe mwenyewe unapaswa kwenda na kukubali kupata chanjo, utoe idhini.
Ndio. Ndio.
Kama yalivyo matibabu mengine, unaenda unatoa idhini ya kutibiwa, aidha kwa maandishi au kwa maneno. Kwa mtu mzima kwa kawaida kunakuwa na hiyo ya maandishi au ya maneno. Kwa mtoto anayetoa idhini ni mzazi wake.
Ndio.
Mtoto chini ya miaka 18 anayetoa idhini kwamba mtoto apewe huduma fulani ya afya ni mzazi wake au mlezi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo utaratibu, watu wamekuwa wakijiuliza sasa, mbona hii chanjo tunaambiwa tu saini kwamba sisi wenyewe ndo tumekubali, sijui madhara yakitokea na nini. Hii ni utaratibu wa kawaida kabisa wa kitabibu.
Napata picha barakoa ilivyokuwa ni jaribu zito.
Kwanza mi barakoa, yani kakaangu kachoshwa na swala la barakoa.
So barakoa, mibarakoa.
Barakoa.
Karibu Dr. Mgomi.
Asante sana. Ni swali la msingi kabisa. Labda tu nirudie, maana hii ndio maana ya elimu kuendelea kutolewa.
Kutoa elimu. Ndio, ndio.
Yes, kwanza tunakumbuka na tuendelee kukumbuka kwamba Uviko 19 upo. Ugonjwa huu upo Tanzania, ugonjwa huu upo kila mahali. Kwa hiyo ugonjwa huu uko dunia nzima na sisi wenyewe tunaathirika na ugonjwa huu. Sasa tiba zipo, lakini mle aliyeumwa anakuja hospitali anatibiwa. Lakini la msingi ni nini? La msingi ni kwamba je, nikichanja, swali lake sasa, je, nikichanja nichukue tahadhari zozote au nijiachie?
Ndio.
Si ndio?
Barakoa ya nini wakati nimechanjwa?
Barakoa ya nini? Ukichanja kwanza, kinga ya mwili wako itajitokeza baada ya wiki 2 na kuendelea kama tulivyosema awali. Kwa hiyo baada ya kuchanja bado una hatari ya kupata maambukizi. Kwa hiyo vaa barakoa yako, zingatia mambo ya kunawa mikono na maji tiririka na sabuni, tumia hivyo vipukusi, hiyo sanitizers, na epuka mikusanyiko ambayo si ya lazima, kwa sababu bado ugonjwa upo kama nilivyoanza kusema. Cha pili, hadi kama Dr. Simbila alivyosema awali, tutakapoweza kuchanja Zaidi ya 70% ya jamii yetu, hapo ndio utakapokuwa huru kusema jamani, ugonjwa huu barakoa sasa imetosha.
Barakoa sasa imeisha. Sasa basi.
Kwa hiyo la msingi kwa hiari zetu, wale ambao tumeainishwa, tumesikia hilo watu wanaogopa watoto wanakimbia. Jamani, watoto watu wasikimbie, watoto watulie, wasome, na walioko kwenye yale makundi hatarishi. Tunashukuru serikali, tumeanza sisi watu wa afya, tuko kwenye uhatari. Kwa hiyo tunachanja na hospitali tunaenda na tunatibu, tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri. Na kingine hapo ni kwamba ni miaka 50 kwenda juu. Kwa hiyo miaka 50 kwenda juu, watu wenye magonjwa sugu pamoja na watu wa huduma za afya. Kwa hiyo la msingi tu watu wasiogopeshwe. Mtu asitoe taarifa ambazo sio za uhakika. Taarifa zinapitia wizara. Hata sisi hapa tunapokuja hapa kwenye TV na radio ni ruhusa ya wizara na tunaiwakilisha wizara.
Mna baraka zote
Na labda kitu kingine cha msingi, yule kijana aliuliza swala kwa wanaume.
kwa wanaume.
Kwa kweli tafiti zimeonyesha chanjo hazina madhara hayo. Na pia tunarudia kwamba hizi chanjo haziingii kumbadilisha mtu kwenye maumbile yake au maonekano yake au vitu vyake vilivyo. Na pia la mwisho ni kwenye hilo la madhara ni kwamba TMDA, Tanzania Medicine and Medical Supply, TMDA hii authority inashughulikia kuendelea kufuatilia madhara. Kwa hiyo ndio maana unajiandikisha, unatoa taarifa zako. Kwa kama kuna madhara ambayo yanaweza kutokea, wataendelea kukuuliza unaendeleaje, unajisikiaje. Lakini la msingi ni kwamba tusiogope madhara ambayo hayapo. Yaani tunazidi kuishi katika hofu ya kufikirika.
Ya kufikirika.
Kwa hiyo tuende tu tuendelee kuelewa na kujifunza, kusoma, kusikiliza wizara kupitia website za wizara, taasisi zinazoelezea. Sawa.
Naomba nikutoe hofu kwamba hizi clips zote unazoziona sijui kwenye mitandao ya jamii, hivi vitu vyote ni propaganda, vitu vya uongo.
Propaganda.
Mimi nimechanja hapa, hawa nilioko nao hapa wanaweza wakawa mashuhuda.
Hebu nionyeshe ulikochanja.
Naweka hapa
200.
Hebu
200
Imedondoka.
imedondoka.
imeanguka.
Taa vipi? Itawaka.
Ubaya tu sina taa hapa, ningeweka ili uone. Lakini hivi vitu vyote kila mtu anatafuta kujulikana na umaarufu kupitia
Ndio.
Ila jamani, haya mambo ya taa na ni mpaka kwenye movie kiuhalisia kabisa, kiukweli kabisa.
sehemu mbalimbali. Yaani ni vitu ambavyo sio vizuri na sio vya msingi.
Inawezekanaje?
Kwa hiyo nitoe tu labda ushauri kwamba unapohitaji kujua habari zozote za afya au habari zozote kuhusu masuala ya afya na chanjo, kuna taasisi ambazo ni za kuaminika.
Ndio.
Wizara ya Afya, Shirika la Afya Duniani, CDC, Au kama unaona kabisa sasa mimi bwana nataka nipate hizi taarifa ana kwa ana, fika kituo cha afya ili ukutane na mtu ambaye ni mtoa huduma za afya anayejulikana, ambaye amethibitishwa, akupe ukweli kuhusu chanjo au tatizo lolote ambalo lina kusumbua kiafya.
Chanjo ni hiari, na kama uko kwenye yale makundi tajwa yaliyopewa kipaumbele kwenye awamu hii inayoendelea kuchanja, uingie kwenye simu yako, sehemu ile hizi smartphone, kwenye sehemu ile ya kuingiza website, tovuti au Google, pale Google andika chanjo COVID kwa herufi ndogo nukta moh nukta go nukta tz.
Website kwenye Google pale. Hebu turudie tena.
Chanjo COVID nukta moh nukta go nukta tz.
TZ. Hapo najisajili kwa hiari yangu.
Unajisajili. Ukiingiza hapo T itakwambia ingiza taarifa zako, kitambulisho utaweka.
Okay, taarifa zangu nitaweka hapo. Sawa sawa, sawa sawa.
Yeah. Na kwa swali lako zuri kabisa, tuseme tu tuendelee na mazoezi. Tufanye mazoezi, tujikeep fit, miili yetu iwe imara, sawa eh? Tule vizuri, lakini pia tuchanje, kwa sababu faida ya chanjo kwa wale ambao tumehiari, tunaelekezwa na hii tafiti kwamba ukichanja unaweza usipate ugonjwa. Kwa hiyo inakulinda usipate ugonjwa. Ikitokea bahati mbaya umeupata, hutopata ugonjwa ambao utakupeleka ICU au ugonjwa utakaopelekea mauti.
ICU ndio.
Kwa hiyo
Sawa sawa.
ukichanja unakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuendelea kuishi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama hiari yako imekufanya hivyo, lakini maisha yale, mazoezi, kula vizuri yaendelee kama kawaida, kusali pia, vyote viendelee.
Kama kawaida tunapiga vita vitambi.